Huko kwenu ni saa ngapi saizi?
Haya, matatizo sasa hivi na
Lakini neno moja tu, sasa hivi kwa hawa watu wa HIV si wanatumia ni sindano au vidonge, mtu atachagua.
sijajua bado, kwa sababu mimi sijai ku nani chochote mpaka sasa hivi, nikusikiliza wewe tu.
Basi haya, baadaye kidogo. Wa Kimarekani nimeshapata taarifa zao. Namba yako ni nitajie hapo, naweza nikae tatu.
3728.
Ulikunywa saa ngapi?
Dawa hiyo ile iliyochemshiwa saa 12 kamili ndo nakunywa
Mm. Mm. Umekunywa mara ngapi?
mara moja tu.
Mara moja. Umekunywa saa ngapi?
Saa 12 kamili ndo nimeanza kuchemsha nikanywa, yaani pale nimeweza kunywa kama dakika 5 hivi.
Usi ulipima nikikwambia wakuchemshie unywe, ulikuwa bado hujanywa?
Nilikuwa sijanywa bado, kamchemsha dada mwingine aliotoka sasa hivi akanywa yeye kwanza, alafu bana likanasumbua kenda kanunua ndo akanichemshia.
Kwa hiyo kutoka unywe mpaka sasa hivi ni dakika ngapi?
30.
30. Hiyo bado uko hapa au unaendelea na mambo yako ya shughuli zako za uvuvi, sio za uvuvi za nini?
Mimi lazima niondoke.
Unaondoka lini?
Nikimaliza tu hapa hata kesho.
Kesho unarejea Zanzibar.
Kwa sababu nimekuja kwa njia ya majahazi kwa kuepusha gharama, sababu pesa, kwa sababu inakuwa nimepitia Bagamoyo. Kwa hiyo inabidi leo ikitoka hapa nikangu Bagamoyo ili nitafute tena majahazi ya mizigo yale kidogo kule nakuta naenda kasafiri bure au nikachangia kama 3,000 4,000.
Aha. Na kutoka pale Bagamoyo mpaka Zanzibar ni masaa mangapi kwa jahazi?
Kule tantoka alfajiri kama saa 10 saa 4 tuko Bagamoyo, tuko Zanzibar.
Ah. Na mnatumia upepo ule.
Upepo
Mawimbi sio makali sana.
hamna, ukizoea kuna kawaida tu.
Lakini hichi kipindi sio cha dharuba kali bado.
Sio cha dharuba kali.
Mm.
Upepo unakuwa wastani tu asubuhi, afu unakuwa bado hakuna upepo mkubwa. Sababu natoka pale alfajiri kama saa 9 hivi.
Ah. Mm.
Unakuwa kuna ubaridi ubaridi tu, lakini kunakuwa kuna upepo mkali.
Mm. Sasa hii ilitakiwa unywe mara tano, lakini umetumia kwa mujibu wa kauli yako. Mimi nilijua ushachukua saa nzima, kumbe ni nusu saa.
Ndio.
Unatakiwa ukinywa ili izunguruke mwilini vizuri ni masaa 2, lakini wewe umekunywa kwa dakika 30 na tumepima.
Ndio.
Lakini hata hivyo imefubaza mstari kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Lakini tuendelee kutafutana, endelea kutumia tu hizo mpaka tungeipata tena hii, yani mngekunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni tukapata picha ikoje. Yaani saa 2 unatakiwa uanze kunywa, baada ya masaa 2 unakunywa hivyo hivyo mpaka jioni.
Kitu bado uko kwenye wiki.